Watu wa Kiangwe, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yangu ni machache kwa sababu macho yote yanaangalia neema ambayo mumeletewa. Lakini kabla sijaongea, ni kawaida yangu kwanza kutanguliza salamu za Governor Fahim Yasin Toha. Jana nilipomwambia kuna hivi na hivi na hivi, amefurahi na angetamani kuja yeye pia kushuhudia ile furaha ambayo iko hapa, lakini kwa sababu za mambo mingi kule ya kiofisi ameniambia, "Shehe, uko na blessing zangu, nenda utoe salamu zangu kwa watu wa Kiangwe." Nataka nishukuru Abu Shuraim kwa sababu ya kutuletea neema kama hii, akishirikiana na wafadhili ambao wamemwamini yeye kama yeye ndiye sauti yetu kuja kuleta amana kama hii. Kisha pia nitamshukuru na Governor Fahim naye kutoa wazo la mchele, kutoa wazo la sukari, kutoa wazo la supageti leo Kiangwe, kutoa wazo la majani ambao labda kila nyumba pakiti 10 na kutoa wazo la mineral water ambao mara nyingi watu wa Kiangwe mnaletewa maji ya jabia au maji ya kisima, lakini leo nyinyi pia mnakunywa mineral water kama yule mtu wa Mombasa, kama yule mtu wa Nairobi leo. Alhamdulillah jamani, tushukuru. Hatufai kuongea mengi, leo ni Ramadhani na kama nilivyosema chakula kiko mbele yenu. Mimi ni kushukuru Mungu na jitihada za wale wapenda kheri ambao wanawakilishwa na Abu Shuraim akiwa hapa. Kabla hajawaona Abu Shuraim amewapenda kule kule Mombasa alivyokuwa. Hajajua Awiri yuko vipi, hajajua Kiangwe yuko vipi. Alipoiona ile clip ya Citizen na nilipomwambia watu wetu wana shida hapa katika kijiji cha Kiangwe, pale pale katika muda ya masaa mawili matatu ameniambia, "Shehe, kuna hichi na hichi na hichi na hichi, nataka kiwe cha watu wa Kiangwe kusudi nao pia wawe kama watu kama walivyokuwa watu huku sehemu zingine." Sitakuwa na mengi, shida tuko nazo nyingi. Nafikiri yeye baada ya hapa atakaa na nyinyi, atawasikiza na nyinyi mtamsikiza, lakini la muhimu tushukuruni Mungu na tuombe Mungu, mambo yatakuwa sawa. Kwa hayo machache, manake sitaongea kwa sasa. Naomba nimuite MCA wenu, manake huyu naye simu zake kuanzia wiki mbili ya saa 4 usiku, saa 5 usiku, "Shehe, chakula vipi? Shehe, MCA, chakula hichi hapa bwana." Kwa hivyo njoo nao wasalimie watu wako kusudi kisha Abu naye atupatie mawili matatu, kisha niwaruhusu mwende kwenye mkutano wenu, kwa sababu nimeahidi nitawaibia dakika 5, kisha mtuachie na watu wetu tupate kuongea mawili matatu inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bwana Sheikh Kupi, Sub County Director, Abu Shuraim, Ward Administrator, Assistant Chief Kiangwe, mkubwa wa jeshi la hapa. Hamjambo. Mimi sina mengi ya kusema, mimi huwa natenda. Ilikuwa ni wiki moja iliyopita, Jumamosi hii, Jumamosi yake ile ingine, wakati nilikimbilia hapa kuja kuwapokea wakaaji wa Basuba Village, si Basuba Ward, wakaaji wa Basuba, kijiji cha Basuba. Bwana Abu Shuraim, ilikuwa ni muda wa siku 14 na ndani ya saumu, ikiwa kijiji cha Basuba wanahama kutoka kijiji cha Basuba kuja hadi Kiangwe. Ilikuwa ni wakati mgumu kwao, ni saumu na jua ilikuwa inanipiga, ila jana tu ndio mvua kidogo ikanyesha hapa, ndio hii mchanga ukapoa. Ningetamani Abu Shuraim ungekuja kama juzi hivi, tutembee kwa miguu mimi na wewe tuelekee Basuba huko mahali wametoka, na hiyo jua itupige na saumu juu yetu.
Nilikimbilia kuja kuwaona na nikakuja na Citizen ile ambayo kwamba uliona. Si uliona hiyo Citizen? Ukafikiria jamii hawa. Kilio mtu hulia na mbali, ndio nikakimbilia ile kitu kidogo, sijawaletea wakaji wa Kiangwe, hapana, wale waathirika watu wa Basuba. Nilichukua unga kidogo na sukari kama ile, lakini ile sukari kama ile nileta naona imezaa mingi sana, haijazaa ile kikombe. Kwa clip, kwa video ilikuwa nikipeana kwa kikombe kwa maji mtoto mdogo, gani ni nyingi? Ah? Asanteni sana. Muda hakuna, hatuwezi kuwaweka watu kwa sababu ya saum, na pia mwenzetu Abu Shuraim anataka kurudi zake kule, amesema imemuuma sana, bado atarudi. Na wewe Abu Shuraim pamoja na timu yako, mimi bado naomba msaada. Ile juzi ilikuwa ni mchambo, ndoano huwezi ukarusha ndani ya maji ikiwa hujaweka mtambo, si ndio? Niliweka mchambo nikarusha, si tumeshika samaki. Kuna samaki ngapi hapa sasa? Ha? Ni mingi. Kwa hivyo mimi langu nashukuru kwa wale wafadhili wa Abu Shuraim na Sheikh pamoja na Disaster Response team yako kutuletea hii chakula kwa salama salimini. Kama ulioona Abu Shuraim, kuna mahasehemu mwingine ni matajiri, wako na pesa, wako na chakula, lakini ukipeleka ukaweka chakula namna hii wanavamiana tayari, chakula inakuwa ni vita. Lakini angalia vile wametulia. Hata kama ungekuwa umeleta ile boksi moja ya spaghetti moja, tunagawanyana, kila moja imemfikia, itamtosha. Kwa hivyo sisi tunaomba wafadhili. Kuna mahali unafaa upeleke chakula cha futari na chakula mengineo, na kuna mahali huwa inaashiria kuwa hawa wanapasa kupewa chakula cha futari. Mimi niko na gari na niko na boti, naletewa gunia mzima ya futari imetoka Turki. Sifai kukula ile chakula, kunao wanafaa wakule ile chakula. Kwa hivyo wafadhili nyinyi ambao kwamba mko Mombasa kule munawapokea, wengi hawatujui. Ni hiyo tu video tu juzi umeiona na ukauliza mtu ambaye kwamba unamjua Lamu ni wapi huko na tunaweza fika wapi, na ukafikishwa. Umefika, karibu tena, nafika tena. Kabla sijampisha Abu Shuraim, kuna chakula upande wa governor pia hivi karibuni itakuja. Na hiyo chakula ni mingi, tusiwe tumemisuse. Na saa hii ni msimu wa mvua, tungependa ukipewa fimbo ya ikufikisha mahali, si ndio? Usiemede ikavunjika, si ndio? Ni wakati mzuri sana itatufikia hiyo chakula pamoja na hii. Kuna ulalamishi wa mbegu nilikuwa nimesikia, huenda kesho hakuna ofisi, leo hakuna ofisi, Jumatatu mpaka Jumanne, Mungu akipenda, hizo mbegu tutang'ang'ana, tutaileta. Lakini wazee, akina mama, vijana wenzangu, tulimeni, tulimeni, na pia tuweze kuwaombea dua. Jioni ukifuturu sema alhamdulillah, wenye wametuletea Mwenyezi Mungu awahifadhi. Hiyo dua itakabaliwa haraka sana, especially kwa hii 10 ya mwisho wa dua utakabaliwa haraka sana, kwa sababu ndani yake kuna Lailatul Qadri. Tuwaombeni Mungu, Mwenyezi Mungu awadhidishie Na waweze kutufikia kila wakati. Abu Shuraim, Mungu akipenda, kama mvua itakuwa imenyesha vizuri, wakaji wa Basuba pia wamerudi kwao, ningependa tuangalie wakati tutembelee hii kijiji, isiwe ni hapa tu peke yake, na usiambie kule hakuna usalama. Usalama ni Mwenyezi Mungu. Wakati umeingia ndani ya tumbo ya mama yako, amekuandikia ni kitu gani utakufa nayo na siku gani utakufa. Mimi nimetoka mpaka Mararani juzi, magari hazipiti, barabara kidogo zimefungana, lakini yani shwari, vikosi wako ndani wanasaka kisawasawa. Kwa hivyo sina mengi, nikitamatisha, karibu sana uongee na wananchi wa Basuba kwa jumla. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mtanisamehe kidogo, nitawaomba nizungumze na watazamaji wangu wapendwa. Nikisema ya kwamba niko katika msitu wa Boni, na imani wengi hawatoamini kuwa niko katika msitu kama huo, kwa sababu msitu huu ni msitu ambao hauna usalama. Ni msitu ambao nilivyopata habari ni kuwa ni eneo hatari sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.